Inakuaje?
Shwari mwanangu, mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
E bwana, umemuona mwananchi. Kwanza kabla ya kuizungumzia mechi na tamasha kwa ujumla, kipi kimekusukuma ukasema ngoja niende nikawaone wananchi?
Ni kwa sababu unapokuwa na mpinzani kawaida lazima umkague, muangalie amejipangaje kwenye msimu unaokuja. Ndio maana mimi nimewahi kuja kumwangalia mtani, tamasha lake litakuwaje, atalinganishaje na mimi nilivyokuwa nimefanya, ndio kilicho nileta cha kwanza.
E bwana, umeiangalia kama unavyosema mpinzani umemuona. Umemuonaje? Anatisha au kawaida au tarehe 16 atajua wembe wa mnyama?
Mpinzani kacheza, kiuhalisia mpinzani kacheza, akapambana. Kuna watu ambao tumewaona ni bora, amewasajili. Kuna baadhi kama ya watu watatu mimi nimewaangalia ni wazuri. Ngoja tuone muunganiko wao na ubora wa kocha wao kwamba atawapangaje kwenye mashindano, kwenye ligi inayoanza.
Mnakutana nao tarehe 16, matumaini yako yapi?
Siwezi nikazungumzia sana juu ya tarehe 16 kwa sababu mimi wachezaji wengi sijawaona, kwa sababu wachezaji wa Simba walicheza, hawakucheza wote. Kwa hiyo hatujui wana ubora gani wengine, kwa sababu tumewaona kwa muda mfupi. Labda wangecheza kwanza hiyo ngao ya jamii ili tukawaona kwamba watakuwaje. Ndio kitu ambacho mimi nazungumzia.
Kwa hiyo matumaini yoyote una kabisa?
Matumaini yapo kwa sababu tumesajili, watu wameshasajili, Simba tumesajili, matumaini yapo, lakini siwezi kusema sana kwamba muunganiko wao utakuwaje. Ndio hicho.
Kipi ambacho mnyama anacho cha kujifunza kwa hiki ambacho umekiona leo?
Ni usajili tu, ni kuongeza ubora, kwa sababu wenzetu kuna muda wanakuwa wanasajili watu ambao ni bora. Kwa mfano kuna dogo mmoja aliyekuwa amevaa jezi namba 19, wanamuita si Doumbia, si nani yule, mfupi. Unaona, ukiangalia yule dogo anaonekana ni mchezaji ambaye ana quality kwa macho tu ya haraka haraka, lakini namna anavyocheza anaonekana sasa ni professional player ambao pengine anaweza kawa wamemtoa sehemu kabisa ambayo ilikuwa ni nje. Ndio kitu nilichokiona.
Kwa namna hiyo unataka kuniambia kwamba kikosi cha mnyama na cha Yanga bado kikosi cha Yanga kina uzito mkubwa mbele ya mnyama.
Ndio maana nikasema kwamba ili tuone utofauti wake tusubiri tarehe 16, kwa sababu vikosi bado. Hata Yanga kuna baadhi amewachezesha kwa muda mfupi, kuna baadhi ambao wamecheza tena kwa, yani tusubiri hiyo tarehe 16 ndio tutabaini kwamba yupi ambaye ana kikosi bora.
Kipi ambacho kimekuvutia kwenye tamasha kwa ujumla?
Maandalizi ya tamasha ilikuwa mazuri, ukianzia burudani, unaona burudani walikuwa wamejipanga, tumeburudika kwa kweli.
Limefunika la juzi.
Mimi nimeburudika, mimi nimekuja
Limefunika la juzi.
siwezi nikazungumzia sana utofauti, lakini mimi nimeburudika tu binafsi.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.
Asante sana.